Je, bado tulikuwa tumechili na meneja muda kama huu hapa. Tunataka tupige naye story atuambie kuhusiana na Triple P. Wakati tunapita mitaani bana, tukagundua kwamba kuna hoteli moja kubwa sana ya kitalii ambayo inafanya poa. Nayo si nyingine ni Triple P inayopatikana Kayanga, Karagwe, Tanzania. Je, na sisi tukaona sio kesi, ngoja tukusogezee manager wa pale Triple P. Bana manager, karibu sana kwanza.
Asante sana, nashukuru sana.
Yeah, nimefurahi sana kukutana na wewe bro.
Na mimi nafurahi sana kufika kwenye studio za Megatune TV.
Yeah. Bana, wakati kwa mara ya kwanza unaonekana pale Megatune TV, waambie wale ambao wangefiri kukujua wewe ni nani na unatokea wapi na nini hacho ambacho unahusika nacho.
Mimi kwanza kwa majina naitwa Sultani Swaleh, ndo meneja wa Triple P Hotel and Lounge ambao tunapatikana Murushaka, Kayanga, Karagwe, Kagera, Tanzania.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Bana, pande za Murushaka hoteli ndipo inakopatikana. So tusiwaze kwa wale ambao tunafika kwa mara ya kwanza, tusiulize pengine ni Omurushaka.
Ni Murushaka ni mji wa kibiashara kwa upande wa wilaya ya Karagwe. Triple P Hotel and Lounge inapatikana mkabala na Karadea Primary School ndio.
Karadea. Okay.
Ndio.
Manager, kuna vitu gani ambavyo vinapatikana kwanza pale Triple P?
Triple P kuna vitu vingi sana.
Yeah.
Nikisema nitaje kila vitu, mimi kwanza niwaambie Triple P Hotel. Hata kama unafanya harusi yako, njoo kachukue mazingira.
Yeah. Yeah.
Waulize watu hapa nimechukua location vizuri sana na harusi zao zinapendeza sana. Tuna vyumba, tuna vinywaji, tuna vyakula, tuna kila vitu, kila kitu cha kila aina. Mazingira yanaendana na neno Triple P. Watu hivi vitu watu walifikiri viko Dar es Salaam, Dodoma, lakini Karagwe sio hata ila Karagwe vipo.
Hata Karagwe vipo bana. Ya, tuambie Triple P mnahusika na nini, huduma ambazo zinapatikana pale na mambo mengine kama hayo.
Triple P Hotel nadhani tuko kwenye industry ya hoteli, kwa maana tunahusikana na masuala ya chakula, lakini pia tunahusikana na masuala ya vyumba.
Yes. Yeah.
Tuna na vinywaji pia.
Vinywaji kwa wale ambao wanapata kumwagilia moyo kidogo.
Ndio. Yaani ukifika Triple P Hotel and Lounge tuna ukumbi mmoja wa VIP unaitwa Lounge. Kama unapenda kumwagilia moyo, basi fika au jongea karibu na Triple P Hotel.
Okay.
Kila kitu kinakuwa vizuri sana.
Oh. Labda huduma zenu zinapatikana kwa muda gani labda?
Huduma zetu tunaanzia saa 2 kamili mwisho saa 6.
Saa 6 usiku. So he's the every day.
Kila siku, kila kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Lakini pia siku za Jumamosi na Jumapili kwenye ukumbi wetu wa VIP Lounge tunakuwepo na DJ mzuri sana ambaye lazima aburudishe wateja wetu ambao wametufikia kwa wakati huu.
Wow. Yeah, kumbe huduma nzuri sana. Congratulations bro.
Sana sana sana.
Meneja, unaweza kutudokeza kidogo kwenye upande wa vyakula ambavyo vinapatikana Triple P?
Unapozungumzia vyakula kwanza ni shukuru vyuo vinavyofundisha tasnia ya hotel management and tourism.
Yeah. Yeah.
Na vyuo vingine vinatoka Bukoba na sehemu nyingine wanakuja kufanya semi field pale. Sasa umetaka kujua vyakula, niliama kidogo ili watu waelewe. Vyakula, tuna vyakula kama biriani.
Biriani.
Ukizungumzia biriani ni watu wanajiuliza, yani watu wanajua biriani ile ya mboga za majani.
Okay.
Yani ya asili ya nyanya chungu.
Lakini tukija Triple P tunapata biriani ambayo
Sasa hatuzungumzii biriani ya iko, tunazungumzia biriani ya chakula.
Yeah.
Lakini tukizungumzia pizza. Pizza ni kitu ambacho kinatengenezwa kama mithili ya mkate hivi. Sasa ni vigumu kukuelezea pizza inatengenezwaje mpaka ukaelewa. Ni pale tu unapokuwa umefika hotelini unaambia nataka chicken pizza au beef pizza au vegetable pizza, utaona ni kitu ambacho hususan kinakuwa combined na vitu vingine, lakini utakula na wewe usikie roho.
Mambo mengi. Yeah. Yeah.
Ni hivi vitu wanavioda sana Marekani, wanaoda sana Dar, wanaoda sana Arusha, Dodoma.
Imesusika kabisa. Right? Leo tupo Omurushaka ndani ya Triple P.
Sasa jua vitu vile vimeshahama, tupo Karagwe tena.
Yeah. Karagwe. So Karagwe unatuangushaje jamani? Vitu vizuri vipo Triple P. Labda kuna aina gani ya huduma ambazo zinapatikana pale? Mtu ukisha chill pale, ukishasogea mazingira yale ya Triple P, unapata huduma za aina gani?
Mi ndugu mteja, kwanza nielezee kwa ufasaha na kwa undani ni huduma zipi ambazo mteja akitufikia anaweza kukutana nazo.
Yeah.
Kwanza tukizungumzia masuala ya vyakula, sisi tunapika vyakula vya aina mbalimbali na upishi wetu tunapika kwa njia ya oda. Sisi kwenye hoteli yetu mteja hawezi kula kiporo.
Yeah.
Sisi tunapika chakula kwa oda. Ukifika ukaoda chakula unachokitaka ndicho tunachokupikia kwa muda huo. Sasa ni aina ipi ya vyakula ambavyo huwa tunavipika?
Okay. Hapo.
Kwanza tunauza nyama.
Okay.
Tukizungumzia nyama, tuna nyama ya kuku, tuna nyama ya ng'ombe, tuna nyama ya mbuzi, tuna na samaki pia.
Sawa.
Kwa hiyo ndizo huduma tunazozitoa, na huduma nyingine tunapika vyakula kwa kumix na vegetables, mboga za majani.
Yeah. Okay. Yeah.
Lakini hizo nyama ni tunazipika katika kategori gani?
Ndio.
Kwa mfano kuku, tuna kuku mzima, tunamchemsha, tunamkausha, tunamchoma na tunamroast.
Yeah.
Sasa ni wewe utataka tupike kuku kwa aina gani unayoitaka katika hizo huduma tulizozitaja. Lakini pia kwa samaki, samaki tunapika makange, tunapika rosti, tuna mchoma na tuna mfried. Kwa hiyo ukishapata hiyo chakula tunakuwekea kampani.
Oh.
Kampani zetu ni viazi, ni ndizi na wali na pilau. Kwa ni kitu ulichokitaka. Lakini hizo nyama zetu, mbuzi, samaki, ng'ombe, kuku, tuna michemsho ya aina mbili. Tuna michemsho ya karanga. Ukisema nataka nusu kuku mpikie kwa mchemsho na mniwekee karanga, tunamtengeneza kwa karanga.
Yeah.
Lakini ukisema hapana, mimi situmii karanga, nataka mchemsho usiokuwa na karanga, tunamchemsha pasipo kutumia mafuta. Kwa maana sasa hivi ukiangalia watu wengi wamekuwa wakipenda kula vyakula ambavyo havina mafuta mengi, na tumekuwa tukitumia karanga kwa sababu ndio mafuta ya asili. Kwa hiyo kwa upande wa vyakula tuko hivyo, lakini pia tuna biriani. Ni chakula ambacho kwa wilaya ya Karagwe na wilaya zilizo nje ya Karagwe ni vyakula ambavyo vimekuwa havipatikani kwenye baadhi ya hoteli.
Biriani. Na mimi nitakuja nionje.
Lakini ukifika Triple P Hotel basi unakutana na biriani.
Yeah.
Tuna biriani ya kuku na biriani ya ng'ombe.
Yeah.
Ukishafika ni wewe unataka aina gani ya biriani, tunakutengenezea.
Yeah.
Lakini pia tuna pizza.
Okay.
Wa Tanzania walio wengi wamekuwa wakijua kwamba pizza ni chakula cha wazungu. Kumbe pizza sio chakula cha wazungu, kwa sababu ni namna gani hawajui pizza inatengenezwaje.
Okay. Shaona bana.
Lakini pizza tuna chicken pizza na tuna beef pizza. Kwa maana ya kwamba tuna pizza ya kuku, pia tuna vegetable pizza.
Okay.
Tunatengeneza pizza kwa mboga za majani. Kwa hiyo ukifika Triple P Hotel and Lounge, kama kawaida, kama awali ambavyo nimekueleza, tupo Murushaka, Karagwe, Kagera, Tanzania.
Yeah. Yeah. Yeah.
Basi ni kila aina ya chakula. Na oda zetu hizo nilizokuambia kwamba tunapika kwa oda. Oda inachukua kuanzia dakika 5, dakika 10, dakika 20, dakika 25 na dakika 30. Sasa inategemeana ni aina gani ya chakula umeoda, ndio na muda unaendana na aina ya chakula ulichooda.
Oh. Kwa hiyo oda hapo, tukisalia kwenye oda. Oda ni papo kwa papo au kuna wale ambao tunaweza kuoda kwa ajili ya harusi, vilio nini ule misibani?
Kwa upande kwanza tuna ile tunaita chakula cha mteja mmoja, mteja moja moja.
Okay.
Lakini pia tuna chakula cha watu walio wengi, kwa maana chakula cha kikundi. Kwa mfano tunakuwa tuna Wachina ambao wanatengeneza hizi barabara za Karagwe.
Okay.
Tunawapata, lakini pia nichukue nafasi hiyo nimshukuru sana kiongozi wa Wachina hao ambao pia mwezi jana uliopita tumeweza kumpata naibu waziri wa ujenzi. Amefika Triple P Hotel, amekula Triple P Hotel, kilikuwa ni kikundi kisichozidi watu 30. Kwa hiyo tunakuwa na chakula cha kikundi na cha mteja mmoja mmoja.
Wow. Basi sawa. Je, bado tukiendelea kuchili na meneja hapa, wewe unasikia mapiza huko yanapikwa, yanaliwa na nini, wewe umeshawahi kula pizza, cheza pizza wewe? Bana, mwanangu twendeni Triple P, mambo yamenoga. Je, bana tuambie au wanaopika mapiza, makuku minyama huko ni watu wa huko Karagwe?
Kwanza nikizungumzia hao watu, unajua ukiweka industry sehemu fulani, is better ukamchukua mtu ambaye anapatikana kutoka kwenye yale mazingira.
Yeah. Yeah.
Lakini sasa tunachokuwa tunamata nacho, tunaangalia vigezo.
Oh. Ah.
Sisi watu ambao wanapika hivyo vyakula ni wale watu ambao ni mahotelia waliosomea hotel management.
Ya lazima uwe educated.
Sasa akipatikana mtu tukampa interview akaonekana ameipasi interview yetu, basi tunamwajiri.
Yeah. Oh.
Lakini katika hoteli yetu tunaye mpishi mmoja ambao ni mzaliwa wa wilaya ya Kyerwa. Yuko jikoni anafanya vizuri, lakini amesomea Arusha, ametoka Arusha, amefanya kazi kule Arusha, amefanya kazi Dar es Salaam, amekuja Karagwe nyumbani, amefanya kazi vizuri, hoteli inaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo tunao wapishi wa design hiyo.
Yeah. Ya kulingana na shughuli ambazo mnazifanya, unahisi labda jamii iliyokuzunguka wewe inafaidika vipi na hiyo hoteli yako?
Kwanza nichukue nafasi hii nimshukuru mkurugenzi aliyekuwa na wazo la kuweka hii hoteli.
Yeah.
Kwa sababu ukiingia Umurushaka, nimekuambia tuko mkabala na Karadea, tuna soko pale Umurushaka.
Yeah.
Sisi mboga za majani tunanunua pale, viungo vya kupikia tunanunua pale kwa Chaijaba, lakini pia kuku tunapika kuku wa kienyeji, tunanunua kuku wa kienyeji kutoka kwa wazao wa Karagwe.
Ah.
Kwa hiyo watu wa Karagwe, watu wa Umurushaka wanafaidika. Ndizi tunazopika hizi tunanunua Karagwe kwenye sokoni pale. Mchele tunaopika tunanunua Karagwe. Kwa mafuta tunanunua Karagwe. Yaani kila aina ya kitu tunachokipika sisi tunanunua Karagwe.
Hapa hapa Karagwe.
Kwa hiyo watu wa Karagwe ukiingia pale sokoni ukaulizia neno Triple P Hotel, Nafikiri watakupa hoteli ile, ndio habari ya mjini, ndio kitu ambacho in short tunawaingizia uchumi wao.
Hiyo ndo habari ya mjini. Wow, na ndo hicho kitu ambacho nilikwambia kwamba habari ni kubwa sana. Triple P Moto Fire. Wakati tukiendelea kupiga story na meneja, meneja unaweza kutuambia aina ya vyumba ulivyo navyo pale Triple P kuhakikisha kwamba mteja anapata huduma ile iliyo bora.
Kwanza ndugu mteja, ni shukuru tena kwa mara nyingine kipindi cha Megatune TV unapouliza ni namna gani, ni vyumba vya aina gani tulivyo navyo, nirejee na kuwakumbusha wateja wetu kwamba Triple P Hotel and Lounge tuna aina tatu za vyumba.
Yeah.
Tuna suti, tuna deluxe, tuna standard. Na kwenye deluxe tuna super deluxe, tuna deluxe.
Yeah.
Kwa hiyo ukizungumza suti, ukazungumza deluxe, ukazungumza standard, mteja anaelewa.
Yeah. Anaelewa vizuri sana.
Na watu wamekuwa wakisema Triple P huwezi ukaenda ukalala. Hapana, njoo Triple P.
Yeah.
Bei zetu ni murwa, ziko rafiki na mteja.
Utalala vizuri. Yeah.
Lakini chumba chetu kuna watu wanajenga wanaweza kinalingana kama sebule. Kwa unaingia na familia yako mnakaa, kuna sehemu ya kufikia, sofa mengi sana, unakaa unatulia, TV flat TV kubwa ziko mle, DSTV unashika, Azam TV unashika. Sasa unakuwa ndani ya chumba cha Triple P Hotel, lakini unajua duniani kulikoni.
Yeah, self hotel.
Ndio kitu. Yesu sio unaenda kulala kwenye hoteli ya mtu alafu unasikia na wewe ndio unatoka kesho huko kwenye gari unasikia Sudani bomu limepiga.
Bwana bwana.
Hujajua, yani uko nje na dunia.
Una habari?
Unapokuwa Triple P Hotel unakuwa ndani na dunia.
Ni kama kuna popote.
Kwanza unakuwa na free wifi, kwa una uwezo wa kugoogle kila kitu, kaingia mtandaoni kuona ni kitu gani kinaendelea.
Yeah. Dunia kiganjani.
Lakini ni kushauri mteja, fika kwetu, ingia YouTube, Google neno Triple P Hotel. Hata hivi vyumba ninavyovizungumza hivi utaweza kuviona kwa ukubwa. Naamini na hapa utaviona, lakini mle utaweza kuona ni kwa namna gani chumba kinalingana.
Yeah. Ya huyo ni mkubwa.
Yani maji ya moto. Si unajua Karagwe tumejaliwa hali ya ubaridi.
Yeah.
Sasa ukifika ni wewe unataka uoge aina gani ya maji, unapeleka kwa kiwango gani cha moto?
Ya maji. Alright.
Ni wewe tu. Ndio Triple P Hotel.
Hiyo ndio Triple P.
Zungumza Triple P Hotel sio hoteli ambayo mtu akilala anakuwa na wasiwasi. Hapana, ukilala ni full peace, full amani, hamna kelele.
Kwa vijana tunasema haina mbambamba.
Haina mbambamba kwa msemo wa mtaani siku hizi, msemo wa mjini. Lakini pia jambo jingine ukiachana na hivyo, asubuhi unakutana na breakfast.
What?
Unajua kuna hoteli zilikuwa zikisema kwamba zinatoa breakfast, anakupa chai ya rangi, anakupa chapati, anasema ni breakfast. Hiyo ni kumhujumu mteja.
Yeah. Yeah.
Sisi kwetu unakutana na kuku wa kienyeji, supu na ndizi.
Supu.
Sasa utatuambia kwenye breakfast yenu, naomba msiniwekee ndizi, niwekeni viazi. Na kuwekea supu yenye uzito.
Oh.
Hapo hapo unapata maziwa. Tunazungumza maziwa yasiyokuwa na mchanganyiko wa maji. Kuna sehemu wanaweka maziwa yani ambayo yako mixed na water.
Yeah. Mixed up.
Sisi ya kwetu ni maziwa. And then unapata vitafunwa kama kaimati, vitafunwa kama sandwich, vitafunwa kama chapati zenye ubora. Lakini kiamini Watanzania wanapenda sana kula vyakula vya asili. Na tumekuwa tukipokea wageni wazungu, Wahindi, wanapenda sana kula vyakula vya asili. Kwa hiyo utapata muhogo, utapata magimbi, utapata viazi, vyakula vya asili ndani ya breakfast. Kwa hiyo breakfast yetu ni kama vile umekula lunch. Kwa hiyo ni kama vile umepiga lunch, kumbe ni breakfast. Kwa hiyo ni very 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 good services zinapatikana pale.
Wow, mnaitumiaje nafasi gani hiyo fursa ambayo mnakuwa na wateja wakati huo?
Tukisha kuwa na wateja, kitu cha kwanza ni tunatengeneza kitu kinaitwa kumjali mteja. Unajua ukishapata mteja lazima umjali.
Okay.
Na sisi customer yetu ni kusikiliza mteja anataka nini. Sasa tukishampata mteja lazima tumuelezee, kwa sababu hoteli yetu kidogo usipoelezewa huwezi ukaelewa ni kitu gani kingine kilichopo. Kwa mfano, tuna kumbi aina tatu.
Yeah.
Tuna VIP lounge. So mteja aliyefika mapokezi kubuki chumba hawezi akajua VIP lounge iko wapi. Na hata kama akifika siku za Jumapili hawezi akajua kama kuna mziki unaendelea akiwa vyumbani, kwa sababu vyumba vyetu ni vya ghorofani.
Yeah.
Hawezi kujua kama huku chini kuna kitu kingine kinaendelea. Yaani hawezi akajua ni wapi anaenda kumwagilia ng'ombe. Kwa lazima tumuelezee nini tulicho nacho. Ndio tunatumia.
Ya lazima kwanza akutane na reception.
Lakini pia tuna ukumbi wa restaurant ambao tunaingia vinywaji ambavyo havina ulevi ndani yake.
Okay.
Ni sehemu ya kupata chakula. Ni lazima mteja amuelezee, umpeleke. Tuna ukumbi wa juu wa bara. Ule ukumbi unatumika kwa ajili ya mipira. Tuna DSTV, tuna Azam TV. Kwa hiyo wakati wa mpira ukiwa lounge ukawa resta, huwezi ukajua kama kuna watu wako sehemu nyingine wanaangalia mpira. Kwa hiyo hizo ni fursa ambazo tukishampata mteja lazima tumuelezee ni kitu gani kinaendelea pale hotelini kwetu.
Yeah, bwana wazee wa Mrushaka Karagwe, NBC inapatikana kule. Umeona bana? Kwa kulingana na maelezo uliyotoa, unawaambiaje wale watu ambao wanakuangalia mpaka sasa?
Mimi watu ambao wananiangalia mpaka sasa, kwanza ni waombe wakaribia. Kwa mfano sasa hivi tunaingia msimu wa Valentine Day.
Okay.
Ni msimu wa siku ya wapendanao.
Yeah.
Sasa ni waombe ndugu zangu walioko ndani ya Karagwe, nje ya Karagwe, lakini pia sisi tumetanuka sana. Kwa maana tuna wateja wetu walioko Marekani, tuna wateja wetu walioko India, tuna wateja wetu walioko Rwanda na Uganda. Ndio nchi ambazo kidogo tunakuwa tunapata wateja wanatufikia.
Yeah.
Sasa wale ambao mnanisikiliza kwa sasa, ni waombe mkaribie sana Triple P Hotel. Unajua hamna kitu kizuri kama unaenda sehemu umekaa umetulia, unahudumiwa na mhudumu mwenye IQ ya kile kitu anachokuja kukuhudumia.
Okay.
Kwa hiyo ni sawa sawa na kununua nguo hii 20,000, hii 5,000.
Yeah.
Utanunua ya 5,000, wewe utafikiri umefanya jambo jema, lakini ndani ya miezi miwili hiyo nguo haina tena rangi yake. Nunua nguo ya 20,000, unaona kabisa unavaa mwaka mzima. So njoo Triple P, msiishie kule ambako ukienda unakula chakula cha 2,000.
Chenga sana.
Yaani hiyo ni unatoka unaenda kumuona daktari. Njoo ule chakula ambacho kina gharama, lakini umeumwagilia moyo na afya yako imeenda vizuri.
Umefurahi. Umeruzika.
Sawa.
Yeah.
Lakini sasa kitu kingine niongelee kuhusu humo humo kwenye vyakula, nije kidogo. Huwezi ukala bila kunywa. Tuna kila aina ya vinywaji na tuna juisi. Ni unajua watu wamezoea juisi unatengeneza embe. Tuna fresh juice sisi tunazotengeneza, lakini pia tuna juisi za viwandani. Kwa nini tunatengeneza fresh juice? Sisi tunakutengenezea juisi ya korosho, tende na maziwa. Ni watu wachache sana ambao wameweza kunywa hiyo juisi.
Okay.
Lakini tunakutengenezea juisi ya limau, juisi ya karoti, juisi ya karoti, limau na vitu vingine.
Yeah. Yeah.
Kwa ni wewe unatuambia unataka juisi ya aina gani? Yaani Triple P ni wewe unasema unataka kitu cha aina gani ndicho tunakupatia.
Gani? Na hizo juisi ambazo sio za viwandani mnatumia muda gani kukusanya hizo product ili kutengeneza juisi?
Yaani ni kama ambavyo nimesema kwamba wafanyabiashara wa Umurushaka, hususan soko la Umurushaka, kwa kweli mimi nawakubali.
Yeah. Unafaidika.
Kwanza wanatuuzia vitu safi.
Okay.
Tuuzia vitu safi. Kwa wale wakina mama, Mungu aendelee kuwaweka. Tuuzia vitu safi, hivi vitu tunavinunua kwenye soko la Umurushaka. Ni mara muda mwingine tunakujaga Kayanga, kwa sababu sisi tunaona hoteli iko Karagwe, lazima riziki tuitawanye. Na Kayanga tunakuja mara nyingi, lakini sana sana tunachukua Umurushaka, mambo yanakuwa vizuri sana.
Yeah. Meneja, wakati tukienda kumalizia, nilisikia ukitudokeza kwamba kuna kitu Valentine Day na hiyo ina combine nani na female and male. So tuambie, wakati muda kama huu tukisubiria hiyo siku, Triple P utakuwa na nini?
Kwanza siku ya Valentine Day ambayo ni tarehe 14 ya mwezi wa pili.
Yeah.
Lazima mteja ama mdau ajue kwamba ni siku ya kumwagilia moyo. Unajua tusiishi kwenye mazingira ya kila siku kuhangaika. Yaani utahangaika sana, utakufa unahangaika. Sasa ifike hatua sasa mtu ujue kwamba watu walioanzisha hiki kitu walikuwa na akili. Binadamu anatakiwa refresh mind.
Ndio kidogo. Yeah.
Kisha refresh mind, pata sehemu nzuri ya kutulia. Pale ni sehemu ambapo kwa mfano siku ya Valentine Day tutakuwa na vibe ndani ya ukumbi wetu wa VIP lounge. Njoo kae, mwagilia moyo, njoo na mtu wako mpendwa. Ni siku ya wapendanao na sisi tunaishi kwenye familia. Lazima tupendane. Ni siku ya kumtoa, usiende sehemu ambako mara mbili tatu wamepigana chupa.
Lazima
Siku yetu havipo. Ni siku ya wapendanao, kaa tulia. Kwa hiyo Valentine Day kwanza tutakuwa na kuku choma.
Unatuhakikishia kwamba usalama upo wa kutosha. Yeah.
Tutakuwa na mishikaki ya kuchoma.
Kukuchoma. Kukuchoma.
Kuku choma. Sasa tukizungumza mishikaki, kuna watu wanapita mtaani wanakula mishikaki shilingi 500. Sawa, utakula mishikaki kwa shilingi 500, lakini njoo ule mshikaki wetu sisi Triple P umeungwa.
Afu na kukuchoma.
Una kila aina ya viungo ambavyo vinaendana na kuchoma mishikaki.
Yeah. Okay.
Watu wanachoma tu, wanakatakata nyanya, anaungisha, anakupa, njoo Triple P ule mshikaki.
Ulikwenda shule.
Hatujawahi kufeli.
Yeah.
Lakini pia tutakuwa na samaki choma. Tutakuwa na vitu vya crust. Na tunaamini mtu anatoka nyumbani amemaliza mambo yake, anakuja kumwagilia moyo, piga kinywaji, kula mshikaki, kula kuku, kula nini. Kuku wetu ni wa kienyeji. Sisi hatuna kuku wa mwezi mmoja kama wanavyokula wenzetu wa Dar es Salaam. Hapana. Tunakula kuku ambaye hana chemical. Hana chemical. Unajua ukila kuku wa mwezi mmoja lazima baadaye utakuja kuugua kansa.
Lazima
Yale makuku ya chemical sisi hatuna.
Oh.
Sisi ni kuku wa kienyeji kwa kwenda mbele.
Safi kabisa.
Unakosaje kuhudhuria Triple P na ukasherehekea Valentine Day?
Yes, so meneja, wakati tukienda kupiga story, tuambie kwa wale watu ambao wangefeel sasa kufika, namba labda mawasiliano yako na nini, ili wasipate tabu sana kufika pale Triple P, maana mambo sio poa bana.
Sisi kwanza tuna namba ya ofisi, lakini kabla sijaitaja, ingia kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Ingia Instagram, andika Triple P Hotel and Lounge Murushaka Karagwe, unapata kila aina ya kitu ambacho tunakifanya.
Yeah. Yeah. Sawa.
Lakini ingia YouTube, Google, andika neno Triple P Hotel and Lounge.
Okay.
Hata usipoandika neno Murushaka tu utatupata.
Yeah.
Lakini namba yetu ya mawasiliano ambayo ukitupigia unatupata ni 0765 808 148.
Yeah.
Hiyo ni namba ya ofisi.
Turudie tena hapo kwanza.
0765 808 148.
Yeah.
Nirudie tena mteja utuelewe, ni 0765 808 148.
Yeah.
Lakini ukihitaji namba ya meneja ni 076 29 46 998.
Yeah.
076 29 46 998. Ukitaka kujua zaidi kwamba hiki kitu unachokitaka kukiona ni cha Karagwe, andika Umurushaka Karagwe, watakuletea.
Yeah. Logo ambayo inapatikana pale, logo.
Lakini pia logo yetu ina nembo ya imeandikwa Triple P Hotel, lakini kwa nje kuna picha kubwa ya hoteli inaonekana, na ile picha imeandikwa Triple P Hotel.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo niwakaribishe sana na nishukuru
Hapo nadhani tutakuwa tumempata meneja na huduma zitazipata za kutosha pale Triple P. Eh bana, asante sana meneja kwa muda wako.
kwa kweli, nawashukuru Megatune TV kwa ambavyo mmekuwa mkiendesha vipindi vyenu.
Yeah. Yeah.
Ama hakika ninyi mmebamba, yaani kama hivi ninyi hamna mbambamba, sasa mmebamba mjini. Na wateja wetu karibuni sana Triple P Hotel.
Asante sana. Yeah.
Mambo ni kama haya, mambo ni mazuri, tunawapenda sana.
Asante sana. Baada ya Valentine Day wote tukutane Triple P. Hala.